Kundi la mboga za majani tunasema ni muhimu sana kwa sababu lina vitamini na madini za kutosha. Na vitamini hizi zinatusaidia sisi kutukinga dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo unakuwa na askari wa kulinda mwili kwa muda mrefu. Sasa mtu kama hauli mboga za majani, na maana unakuwa kwenye hatari ya kupata magonjwa. Mwili unakuta hauna askari wa kutosha. Kwa hiyo ni rahisi wewe kila siku kushambuliwa na magonjwa. Na ndio maana tunamshauri mtu hata hizi mboga za majani, kula mboga za majani ni kitu kingine, lakini jinsi ya kuziandaa upate zile vitamini nayo ni kitu kingine. Mboga ya majani ni kundi ambalo linatakiwa kulipika ukiwa umelipa attention, kwa sababu virutubisho vyake vinaweza vikapotea jinsi unavyoandaa. Mfano, unaweza kukuta sisi kama Watanzania mara nyingi sana mtu anakuambia mimi mboga ya majani nakula, lakini ukija kumuuliza anaandaaje mboga ya majani, naye ni changamoto. Anakwambia hivi, mimi nachukua mboga ya majani naikata, naiosha, naiweka kwanza kwenye jua ichuje maji, afu ndo unakuja kuipika.
Nakatakata.
Yale maji ukija kumwaga unakuta ni ya kijani. Kwa hiyo vitamini nyingi amezimwaga. Kwa hiyo ndio maana tunamshauri mtu mboga ya majani inapikwa mwishoni, sio mwanzoni wakati unapika chakula kikuu. Pika mwishoni, dakika 5 karibu unaenda kufanyaje? Unaenda kula, ili usipoteze vile vitamini na madini ambazo ziko kwenye nini? Kwenye mboga za majani. Lakini pia kundi la mboga mboga ni kundi ambalo ukilipika kwa muda mrefu pia unapoteza vitamini. Ukiacha ukaiweka kwenye maji, maana kuna mtu anachukua mboga anailoweka kwenye maji, anaendelea kufua na shughuli zake.
Anailoweka kabisa.
Kwa hiyo vile virutubishi, vitamini na madini zinapotea. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba ni kundi muhimu sana, lakini jinsi ya kuliandaa pia ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuelimisha jamii kwamba ni kundi muhimu, lakini pia jinsi ya kuliandaa ni muhimu sana ili uweze kupata vile vitamini na madini ambao mwili unakuwa unavihitaji.
Naona mezani una chupa ya mafuta ya kupikia. Na sasa hivi naona wengi wanakwepa kutumia mafuta au hivi ni kweli hatupaswi kutumia mafuta kabisa kwenye mboga mboga hivi, tuchemshe tu chukuchuku tumemaliza. Hata tone la mafuta kidogo.
Asante sana. Sasa hivi kwenye jamii kumetokea, sasa hivi kuna wimbi la watu wanaofanya diet, wanasema wanafanya diet. Na wimbi hili unakuta kwamba wakati wa kula mboga ya majani anakwambia yani mimi napika chukuchuku tu, nafanyaje nakula. Lengo lake anataka apunguze mwili. Lakini sasa changamoto kubwa unakuta kwamba vitamini, kuna vitamini ambazo mfano vitamini A, vitamini D, vitamini E na vitamini K haziwezi kufyonza mwilini bila mafuta. Kwa hiyo unaweza ukala mboga lakini kama hakuna mafuta zile vitamini ambazo ni muhimu haziwezi kufanyaje kufyonzwa mwilini. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba wakati wa kupika mboga ya majani weka mafuta kidogo, sio mafuta mengi, weka mafuta kidogo. Kwa sababu gani? Vitamini zilizokuwepo pale kwenye mboga zinahitaji mafuta ili ziweze kusafirishwa na kufyonzwa mwilini.